Sababu ya kuharibika kwa saumu zetu. Jambo la kwanza kabisa ni vitu vyote ambavyo ni muharamati, vitu vyote ambavyo ni haramu katika masiku yale ya kawaida, basi hata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ukifanya vitu hivyo vinakuwa ni sababu ya kuharibika kwa saumu yako. Miongoni mwa vitu ambavyo ni haramu vimekuja na dalili katoia, dalili ya moja kwa moja, mfano mtu kula nyama ya nguruwe mchana wa Ramadhani, au kusikiliza miziki, mtu kufanya uasherati, zinaa na kunywa pombe. Basi vitu hivi vyote ni haramu na vinaingia katika mbetilatu ansawm, katika vitu ambavyo huharibu saumu za waja wa Mwenyezi Mungu. Jambo lingine la pili, uswal shay fi jawfi mutaamida, kuingiza kitu chochote katika tumbo kwa makusudi, ima ukanywa maji kwa makusudi ama ukala chakula kwa makusudi, basi jambo hilo husababisha saumu yako kuwa batili kabisa, inakuwa haijafaa wala haijuzu. Kingine istiqaa, mtu kujitapisha. Pengine mtu alikuwa amekula chakula kazidisha daku, akataka kupunguza gesi kwa kujitapisha, yaani unaenda kutapika kwa kujilazimisha, basi swala hilo linafanya saumu yako inakuwa ni batili, yani haiswihi. Jambo jingine ni jimaa, kufanya tendo la ndoa baina ya mke na mume katika mchana wa Ramadhani. Basi kitendo kile ni kitendo cha halali katika masiku ya kawaida, lakini katika Ramadhani mtu anapokuwa na saumu, basi huwa kinabatilisha saumu yake inakuwa ni batil, na ni kitendo ambacho kinalazimu kafara endapo mtu atakuwa amefanya kwa makusudi. Jambo lingine katika vitu ambavyo vinaharibu saumu ni alinzali ama istimnai, mtu kutoka kwa manii, kwa sababu yoyote ile, basi jambo hilo husababisha saumu kuwa batil. Manii yana iddatul asbab ya kutoka, yana sababu nyingi za kutoka. Miongoni mwake ni mtu kufanya jimai baina yake na mke wake au mtu na mume wake, basi endapo yakitoka manii, basi ni sababu za kubatilisha kwa saumu. Au mtu akatoa manii kwa njia yoyote ile, au kwa njia ya ihtilam ambayo ni kujiotea, ambayo ni baina ya mwanamume na mwanamke. Alikuwa amelala akajiotea, akakuta ametokwa na manii, basi lakini kama imetokea kwa kujiotea, hii haingii katika hukumu ya kubatilisha nini saumu, kwa sababu anakuwa hajafanya mutaamida. Ambayo inabatilisha ni endapo atafanya kwa makusudi, kwa makusudi. Ila kama akajiotea hatowajibikiwa kwamba anaweza kairudia saumu, bali anaweza kaoga kosho la janaba. Kisha kitu kingine ambacho ni sababu ya kubatilika kwa saumu ni haidh. Haidh ambayo ni damu ambayo ni ya mzunguko kwa wanawake, ambayo kuzunguka kwa kila mwezi, yani ni raundi kwa kila mwezi kwa wanawake, tunaita ada, tunaita damu ya ada. Basi hii nayo hubatilisha nini saumu. Kingine inakuwa ni nifasi, ambayo ni damu ambayo hufuata baada ya mwanamke kujifungua ama baada ya uzazi, na damu hiyo inaweza ikadumu takriban kwa wiki 6, wanakadiria wiki 6 baadhi ya maulamaa, ama siku 40. Basi damu hiyo nayo husababisha kuharibika kwa saumu. Jambo jingine ambalo linasababisha kuharibika kwa saumu ni ajunun, ukichaa au uenda wazimu. Mtu akiwa ni kichaa, alikuwa mzima, lakini ikampata hali akarogwa mathalan, basi mtu huyo akishakuwa kichaa, basi yeye saumu kwake inabatilika, inakuwa kwa muda ule inakuwa tena haifai. Yaani mtu alikuwa amefunga akiwa mzima, ila akarogwa ndani ya Ramadhani, haikatokea sababu yote akapata ukichaa, basi kuanzia muda ule saumu yake inakuwa imeharibika, imebatilika. Kitu kingine al-ighma. Al-ighma ni kuzimia. Mtu aliyezimia basi saumu yake huharibika, kwa sababu hukumu yake inakuwa ni mtu ambaye kama hana akili, na mtu ambaye hana akili sio mkallafu. Maana yake kama ukishapoteza akili Umeshapoteza ule wajibu. Mtu ambaye hana akili anakuwa hawajibikiwi na mambo ya ibada. Kwa hiyo ighma, ile hali ya kupoteza akili au kuzimia, basi nako kunabatilisha saumu. Jambo lingine ni ya asakar. Sakar ni ulevi, kulewa. Mtu akatumia vilevi vyake huko akalewa, manake akili akaichanganya, kanywa pombe huko na mambo mengine, akili katoka, basi jambo hilo nalo hubatilisha saumu. Jambo lingine ambalo ni la mwisho kabisa ni irtidad, mtu kurtadi. Mtu alikuwa ni Muislamu lakini akawa amefunga, lakini akaukana Uislamu, akatoka katika Uislamu hali ya kuwa amefunga, basi kuanzia muda ule pale, basi saumu yake inakuwa ni batili, wala inakuwa haijuzu. Kwa hiyo mambo kadhaa tumetaja miongoni mwa mambo ambayo hubatilisha saumu. Ni mambo machache katika mengi, yapo mengi zaidi ya tumechukua yale ambayo ni ya muhimu sana na huwa yanatokea hasatan katika jamii zetu.